Paul ni kocha ambaye of course mimi naona hizo taarifa za kuhusishwa naye kutakiwa ndani ya Young Africans. Sijajua urasmi wake uko vipi, Young Africans wenyewe watakuja kututhibitishia, lakini ni kocha ambaye naona taarifa kwamba anahusishwa na Young Africans, lakini honestly nisiwe mnafiki, ni kocha ambaye simfahamu in details, yani kiundani zaidi kwamba anacheza vipi, anacheza vipi, hapana. Ila nilijaribu kupitia baadhi ya documents ambazo zimemwandika kuhusu huyu kocha. Umri wa miaka 58, ni kocha ambaye amefundisha maeneo mengi sana, lakini kwa Afrika pia ana experience hapa. Amefundisha DRC, akifundisha timu ya DC Motema Pembe, DCMP, moja ya klabu kubwa ndani ya taifa la DR Congo. Lakini pia amefundisha Al Hilali. Unapozungumzia the greatest of all time ndani ya kandanda ya CECAFA, unazungumzia Hilali, amepita pale. Nikija kumpima kwenye muktadha wa Young Africans, Yanga wanataka kumleta huyu kocha, kama watamleta manake ni kocha wa Kireno. Sasa hivi katika soko la makocha hususan Afrika, makocha wengi ambao wanaonekana kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali ni kutoka Ureno. Yaani Ureno ni moja ya taifa ambalo linatoa makocha wengi wazuri. Wamefanya uwekezaji wa kutosha katika eneo la coaching, na leo hii ukija kutrace dunia nzima, makocha bora vyanzo vingi vinawaandika Wajerumani namba 1, namba 2 wanaandikwa wa Spanish, namba 3 wanaandikwa wa Italiano, namba 4 wanaandikwa Wareno, namba 5 wanaandikwa Wafaransa, namba 6 wanaandikwa wa raia wa England. Kwa hiyo hayo mataifa 6 ndio mataifa ya juu kabisa kwenye eneo la coaching. Yaani wanatoa makocha wazuri. Kwa Afrika makocha wa Kireno wamekuja wengi na wengi wamefanikiwa. Yaani ingawaje sio kufanikiwa maybe kuchukua vikombe vingi, lakini wamefanikiwa. Kuna daraja fulani hivyo wamelifikia timu, kuna levels zilifika, timu zimeonyesha makali. Kwa mfano unaona Sub-Saharan, moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana ni hawa Petros Atletico de Luanda. Inatokea wapi hiyo? Angola. Angola hiyo Petro kwa mara ya kwanza wanacheza semi final ya michuano ya CAF kama nakumbuka vizuri 21.